Mimi naamini tuna kikosi cha kucheza na mtu yoyote wakati wowote kwa sasa. Kwa hivyo tunajua tuna mechi ngumu na mimi naziheshimu timu zote ambazo ziko kwenye group letu. Ikiwamo Burkina Faso ambayo tunaanza nayo kesho. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu tunacheza mechi ambayo ni tunacheza nyumbani. Tutakuwa tunacheza kwa pressure kidogo kwa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini ni kutoa wasiwasi. Nafikiri tuna uwezo wa kucheza na mtu yoyote wakati popote pale kwa sasa, kwa aina ya wachezaji ambao tunao. Kwa hivyo tumejihakikisha kwamba au tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo mechi kadri ambavyo inawezekana. Na acha tuangalie dakika 90 zitasimama vipi kesho, lakini ningependa kuona unakuja na unaangalia mechi.
Thank you. Next question, please.
You ask about seriousness. Yeah, definitely. I think I'm not looking what they done for the I think preparations game. So we are looking for Burkina Faso to playing tomorrow. Even us, we got some games we play and we won. So for me, or for my players, just we are looking to play game tomorrow. And I think, like I said before, we lot of appreciate for all the group, our team included Burkina Faso. So we are follow Burkina Faso and we know how they are playing. So we preparation very well to play with them, and we respect them. Let's to see in 90 minutes what's going on.
Thank you.
Ukizungumzia pressure ya mchezo na tofauti na pressure ya binadamu anayokuwa nayo, sio? Ni vitu viwili tofauti. Pressure ya mechi ipo, mchezaji yoyote hata amechua, hata Aishi anaweza kuwa na pressure ya mechi, ni kitu cha kawaida, lakini tulikuwa tunalijua hilo na tumeweza kuhakikisha kwamba tunaiondoa pressure hivi katika vikao vyetu ambavyo tunakaa tunajaribu kuzungumzia. Kitu pekee yake ambacho kimetusaidia kuondosha hiyo pressure pia kucheza mechi za kirafiki. Mechi ambazo tumecheza tumejaribu kuwapa nafasi na tumeonekana kwamba wameweza kuadapt vizuri zile mechi ambazo tumecheza, ni crucial games zile kama utakuwa umeziangalia. Kwa hivyo nafikiri pressure ya kawaida ambayo ipo, so ile pressure ya kutisha kana, lakini thanks God wameadapt haraka, kitu ambacho kimenipa nguvu kabisa. Most of the player ambao tuna play under 20 mle, lakini unahisi wamekuwa kama mature. Kwa hivyo ile pressure ambayo ipo ni ya kawaida, na mimi naamini kwamba mchezaji mpira yote anayo, lakini after 5-10 minutes inaondoka na inakuwa normal. Kwa hivyo tutaiadapt tu kadri ambavyo inawezekana, sio? Namshukuru Mwenyezi Mungu na wachezaji wote wako katika afya njema, sio? Otherwise kuna infection ndogo ndogo nafikiri kwa Mzize na, lakini leo ndo tutapata mazoezi yetu ya mwisho leo ndo yatatupa baada ya ripoti ya madaktari how they are fit. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri kwa sasa, kila mmoja anaweza akacheza mpaka dakika hii, tuko vizuri mno.
Question for the player.
Nadhani hicho ambacho umekizungumzia, nadhani mechi hii ina hisia kubwa pengine kuliko ile ambayo ilikuwa wakati ule uliopita. Kulingana mechi hii kwanza inakuwa ni ufunguzi wa CHAN tukiwa nyumbani na Watanzania wanakuwa wana matarajio makubwa na timu yao na wachezaji wao, na kama unavyoona namna ambavyo tunawasikia wanazungumza na kuwa na shauku na hamu ya kutoka sehemu mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ufunguzi ni kubwa. Kwa hiyo binafsi kama wachezaji tunalijua hilo na tunalitambua na tunaheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na mashabiki wa Tanzania na wadau wa soka nchini kuhakikisha wanafanya kila inawezekana nje ya uwanja kwa ajili ya mashabiki kusapoti, lakini jukumu letu kubwa na maandalizi yetu makubwa ni kuonyesha kile ambacho Watanzania wanatarajia kukiona kwenye mechi hii. Kwa hiyo na safari yetu ni kuhakikisha tunaanza vizuri, na kuanza vizuri pia tutakapopata matokeo mazuri, ina maana tutawapa kujiamini Watanzania na kuona kwamba maandalizi bora ambao vijana wao wametupatia na kusupport yanaenda vizuri. Kwa hiyo Tuna shauku kubwa kuhakikisha tunafanya historia tofauti kama ulivyosema. Tumekuwa tukitoka mwanzoni kwenye group stage kwenye hayo mashindano, lakini kitu cha tofauti sana kwa wakati huu, tuko nyumbani, tuko kwenye uwanja wa nyumbani, tuko kwenye ardhi yetu na mashindano yanafanyika nyumbani. Kwa hiyo tuna atmosphere tofauti kabisa na zile ambazo zilizopita. Kwa hiyo akili yetu ni kama vile ambavyo tumekuwa tukijiandaa awali kwa kujivunia uwanja wetu wa nyumbani, na kama Watanzania mkiwa shahidi, mara zote tunapokuwa katika uwanja wa nyumbani na mechi ambazo tunapata kumaliza tukiwa nyumbani tunakuwa tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo hilo hatutegemei kama tutalifanya kwenye mechi za mwisho, kwa sababu malengo yetu ni kuona tunakusanya pointi haraka iwezekanavyo. Tukienda kwenye mechi za mwishoni tunajua tunataka tunaenda kukamilisha ratiba kulingana tayari tusha collect point za kutosha na kuhakikisha tuna lead kwenye group letu. Kwa hiyo ni waondoe wasiwasi kwamba sasa tuko nyumbani na tunajivunia uwanja wa nyumbani, na kwa sababu tutakuwa na maelfu ya Watanzania wakiwa nyumbani. Kwa hiyo tutapigana kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha heshima tuliokuwa nayo nyumbani kwetu tunabaki nayo, na hakika kama alivyosema mwalimu kwamba malengo yetu ni kuhakikisha tunafanya ufunguzi hapa nyumbani kwetu, lakini pia tutamaliza mechi ya mwisho kwa kokote tutakapokuwa na kuhakikisha tunatoa kombe hili. Kikubwa ambacho mliweza kumuuliza mwalimu kuhusiana na wingi wa wachezaji vijana kwenye timu. Nadhani kwenye hilo swali lako ulioliuliza, nadhani ndio utaona fursa ndio hapo mahali ambako iko. Kwenye mashindano hayo tunapokuwa na wachezaji wenye umri mdogo na wakafanya vizuri wakaperform, tafsiri yake ni kwamba wako sokoni. Tuna vilabu vikubwa Tanzania ambavyo vinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, watawaona vijana hawa, lakini pia kuna scouting kutoka nchi mbalimbali, vilabu kutoka nchi mbalimbali wanatazama mashindano haya. Kwa hiyo kwa kuwa na vijana hao wenye umri mdogo, pia hiyo ni platform kubwa. Kwa hiyo binafsi napongeza jitihada za mwalimu kuona kwamba kuna uwezekano mzuri wa kuweza kuwachagua wachezaji vijana wenye umri mdogo kwa ajili ya kuenda ku spread squad yetu ya Taifa Stars senior team. Kwa hiyo kutokea kwa vijana kama watapata nafasi kubwa ya kuweza kucheza, kupata vilabu vya nje ya nchi na kuweza kukuza viwango vyao na kuwa na ile experience ya international games kwenye vilabu na mashindano makubwa ya Afrika. Nadhani hiyo ni chance kubwa na platform kubwa kwao. Kwa hiyo wanalijua hilo, na sisi kama kaka zao tumeendelea kuwa motivate na kuona kwamba kwa yeyote ambaye anapata nafasi ya kucheza basi aone kuna umuhimu wa yeye kujitolea kwa 100% kuhakikisha sio tu anatunufaisha Tanzania, lakini pia
Asante.
yes, kama ulivyosema, demand ni kubwa na kwetu kama senior players tumekuwa na mchango mkubwa kupitia kwenye hii timu, na siwezi kusema yote au kuzungumza yote ambayo huwa tunazungumza kwa sababu huwa tunazungumza mengi, lakini kubwa kwa kila mmoja ambaye atavaa t-shirt ama jezi ya national team anakuwa na deni kubwa la kuhakikisha anawapa furaha au anatupa furaha wa Tanzania, kwa sababu jukumu letu kubwa kwa yeyote ambaye anavaa jezi ya national team, jukumu kubwa la kwanza ni kuhakikisha tunaiheshimisha nchi katika ardhi za nyumbani na si kuipa aibu nchi kwenye uwanja wa nyumbani. Tuko kwenye uwanja wa vita na tuko nyumbani, tuko na familia zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu katika uwanja wa nyumbani, na ni matumaini yetu kwamba uwanja utakuwa full kwenye hiyo siku. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni zaidi ya aibu kama tukiwa katika uwanja wa nyumbani tutapata matokeo tofauti na ushindi tukiwa uwanja wa nyumbani. Lakini pia la kuwaomba Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi kwa kuja kuwasupport vijana hao, kwa kuja kutoa nguvu ya kushangilia timu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Itakuwa ni si jambo jema kama tutajaa uwanja mzima alafu tukakaa kimya. Tuwaonyeshe wapinzani wetu kama hawa vijana mnaocheza nao wako nyumbani, na sisi ndo wazazi wao, sisi ndo kaka zao, na sisi ndo familia zao. Waje kwa ajili ya kusupport kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho.
Kwa namna yoyote kwa ajili ya kuwapa nguvu wale ambao watakuwa uwanjani kwa muda ule wa dakika 90, ili tu feel ile kwamba tuko home, kama vile ambavyo tunakuwa tunaenda away na tunakosa mashabiki ile mchezaji wa 12, basi tujivunie kuwa nyumbani. Kwa hiyo wawe proud na sisi tunapokuwa uwanjani, na wajivunie kwamba na waamini kwamba vijana hawa ambao walituona kwenye some matches ambazo tulikuwa tumecheza friendly na waliona namna bora ambao vijana wadogo wale ambao walipata nafasi ya kucheza walionyesha kitu kikubwa na kuhakikisha tuliweza kupata ushindi zile mechi mbili ambazo tulicheza Karatu. Ilifanyika kazi kubwa, na nadhani wamekuwa na matumaini baada ya kuona kile ambacho walikiona tulichokifanya Karatu. Kwa hiyo matumaini yale yale waamini kwamba tutahamisha kile ambacho tulikifanya kule kukileta katika uwanja wa Mkapa, lakini kubwa tunalowaomba waje kwa ajili ya kutupa faraja, kutushangilia kuanzia dakika mwanzo hadi dakika ya mwisho, kwa sababu wao ndo muhimu, na sisi ili tu feel tuko nyumbani tunawategemea wao. Kwa wao watuheshimishe kwa kutufanya sisi kwamba watoto wetu mko nyumbani kwetu, tutawasupport kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho.